Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona sketi ya mapande ambayo ni ya ofisini kama inavyoonekana hapa. Tutakwenda kuanza kukata sketi yetu hii ya mapande ambapo mwenyewe unaweza ukachagua kama mapande 6, mapande 4, mapande 10, vyovyote vile unavyotaka wewe. Vipimo vinavyotakiwa ni kiuno, hipsi na urefu. Kiuno chetu ni 28, hipsi ni 40 na urefu ni 25. Basi wapendwa, hapa nimekunja mara mbili kama mnavyoona, lakini pia nimepima kiuno cha inchi 7 kutoka hapa hadi sehemu, nikaongeza 1.5 ya kushonia, nikapima hips ambayo ni inchi 10, nikaongeza na 1.5 ya kushonia, na huku chini nimepima urefu wa 25, lakini nitaongeza kwenye kitambaa cha kushonea, na huku pembeni nimepunguza 1.5 ili kuweza kuishepu. Nitakata kama mnavyoiona. Baada ya kuikunjua, hii ni sketi yetu tu ya tight. Okay, nitapima kiuno changu hiki chote nikiwa nimenyosha gazeti yangu nina 19, kwa hiyo nitaangalia nusu ya 19 ni kwenye 9.5, nitaweka alama kwenye 9.5. Basi mimi nakwenda kukata vipande vyangu vitatu, kwa hiyo nitachukua hiyo 19 nitagawa kwa 3, nitapata 6.3. Kwa hiyo kila kipande kinatakiwa kiwe kina 6.3. Kama ni 6.3 kutoka hapa katikati huku pembeni tutaweka 3.15 hapa, na kutoka tena hapa kati tutaweka 3.15. Kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari kutoka hizi point. Ukiangalia kwa huku mwisho, huu mstari unaonyesha kwamba ni katikati huu. Kwa hiyo pia nitakwenda kupima 3.15 ili nisipindishe kutoka hapo kati kila upande, kisha nitanyosha mistari.
Nitakwenda kuchora dati ambapo nitachora dati ya 0.2, 0.2 kila upande ili kuachia na sehemu ya kushonea. Kwa hiyo nitapima 0.2 hapa na huku 0.2 na hapa tena 0.2. Baada ya hapo nitaunganisha kama ambavyo niko naunganisha mimi hapa. Baada ya hapo nitakata. Nitaweka alama ili visinichanganye. Hiki kitakuwa ni kushoto, hiki ni kati na hiki ni kulia. Basi wapendwa, nitamalizia kukata na hivi ndio vipande vyangu vitatu, ambapo nitakwenda tena kutoa vipande vingine vitatu kama hivi ili viweze kuwa vipande 6. Basi kabla sijakata kwenye kitambaa, nitakwenda kuchukua pattern nyingine ili niweze kukata kwa huku chini niweze kuimwaga sasa. Kwa hiyo mwenyewe unatakiwa ujue unataka umwage kwa nchi ngapi kila upande, labda nchi 2, nchi 3, nchi ngapi. Kwa hiyo huko pembeni hakikisha hizo nchi umeziachia zitatoshea.
Okay, baada ya hapo wapendwa, nitakichukua hichi kipande kipya, nitakwenda kupima kutoka kiunoni kuja sehemu ya hips ambapo ni kwenye inchi 8, lakini kumbuka juu hatuweki belti, kwa hiyo nitaweka kwenye inchi 9. Nitanyosha mstari. Basi kwa huku chini pia tutakwenda kuweka upana ambao niko nautaka. Mimi nataka inchi 2, unaweza kuweka 3 ni sawa, lakini mimi naweka 2 kila upande, kisha nitaunganisha kutoka kwenye hiyo 9 kuja kwenye hiyo inchi 2. Nitakwenda kukata, lakini kumbuka hiki ni kipande cha kulia.
Baada ya hapo nitakwenda kupima tena inchi 2 zangu niziachie huko mwishoni, kisha nitaweka kipande cha kati, nitakwenda kukichora. Baada ya hapo nitapima inchi 9 kutoka juu, nitaweka alama na nitakwenda kupima inchi 2 kila upande na nitaunganisha kutoka kwenye hii inchi 9 kuja kwenye hizi inchi 2, kisha nitakwenda kukata.
Kwa hiyo hapa tumemaliza kukata, tutakiwekea alama hiki ni cha kati. Nitakwenda kukata cha kushoto, nitafuata process zile zile nilizotumia cha kulia.
Basi nitakwenda kuanza kukata kwenye kitambaa changu ambapo kitambaa kiko mita 2, na ikumbuke tumetoa vipande vitatu tu vya pattern. Kwa hiyo kila kipande kitatoa vipande viwili viwili ili mwisho wa siku tuwe na vipande 6.
Basi kwa hiyo ikumbukwe pia kwa kipande cha kati kile, kama utaweka zipu nyuma utakata basi kimoja kwa ajili ya mbele, baada ya utakiachanisha utakata viwili kwa ajili ya nyuma na utachia sehemu ya zipu. Lakini mimi zipu yangu naenda kuweka pembeni, kwa nitakata tu vipande viwili. Basi nimeshakata, nimebakiza kimebaki kipande kidogo kwenye mita mbili zangu. Hivi ni vipande vya mbele viwili na vya pembeni hivi hapa viko vinne. Kwa nitachukua cha kati hiki hapa kimoja, alafu nitachukua vya pembeni viwili, nitakwenda kuviunga pembeni. Kwa hiyo hiki cha kwanza, hiki cha pili nitakwenda kuvishona, kisha nitakavyoshona hivi vipande vitatu na vipande vingine vitatu nitavishona hivyo hivyo. Basi wapendwa, nimeshaunga vipande vyangu vitatu kama mnavyoona hapa. Basi nitakwenda kunyosha kwa kupanua hapa kati, kisha hapo kati. Baada hapo nitakwenda kukatia kilaini kifupi tu kwa ajili ya kugeuzia. Kwa hiyo nimekunja mara mbili,
Tena niliongea na
nitakata namna hiyo, halafu baada hapo nitakazia kwa juu na kipande kingine pia nitakatia laini na kwenda kukigeuzia. Basi nimeshageuzia kipande changu cha kwanza hivyo, utakinyosha vizuri kwa juu, tutakiweka hapa. Tutachukua kipande cha pili na chenyewe nimegeuzia vizuri na chenyewe utakinyosha, halafu utakibandika namna hiyo. Kisha utakwenda kushona sasa kuanzia juu kushuka chini, utakuwa unapima nchi ambazo uliziweka. Kwa mfano mimi kiuno hapa ni 28, kwa hiyo hapa inatakiwa 14, lakini hapa ipo 18, kwa hiyo nchi za kushonea ni nchi mbili. Nitashona mpaka mwisho kwa hizo nchi mbili. Lakini baada ya hapo turudi huku juu, nitakwenda kuachia sehemu ya zipu kwa ajili ya kupachika zipu na nitakwenda kupinda na sketi yangu itakuwa imekamilika. Asante.